Ni maafisa wa jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam wakijiweka sawa kwa ajili ya kuendeleza harakati za ulinzi na usalama ndani ya kanda hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Mrilo amesema wapo tayari kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Limeimarisha usalama kwa kiwango cha juu kuelekea sherehe za uhuru za tarehe 9 Desemba mwaka 2021.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mrilo ameifahamisha umma kwamba kwa yeyote ambao wamejipanga kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani kuelekea katika shamra shamra hizo, jeshi hilo halitaona huruma kuchukua hatua kali ambazo zitakuwa kwa mujibu wa sheria.
Wakati huu ambapo ulinzi umeimarishwa kwa kiwango cha juu, ninatoa tahadhari na onyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam katika kipindi hiki cha kuelekea sherehe za uhuru linatoa tahadhari na onyo kali kwa watu watakaojihusisha na kupanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu au kushiriki vitendo vya kihalifu. Jeshi hili litawashughulikia zaidi ya kawaida, lakini kwa mujibu wa sheria.
Katika hatua nyingine, Kamanda Jumanne Mrilo ameufahamisha umma kuwa jeshi hilo lilifanya harakati katika kipindi cha majuma mawili na kufanyikia kuwanasa wahalifu.
Na katika ufuatiliaji huo zaidi ya watu 26 ambao wamejihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu wamekamatwa. Wengi wao wamehusika na vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba vitu mbalimbali kama TV zaidi ya 8 zimekamatwa, lakini laptop mbalimbali 9 zimekamatwa, gari la wizi moja aina ya Toyota Wish namba T 489 DBZ limekamatwa.
Aidha, katika hatua nyingine, Kamanda Mrilo amewashukuru wananchi wema ambao wamekuwa wakilipatia jeshi hilo taarifa muhimu ambazo zimekuwa zikiwasaidia kuwanasa wahalifu.
Wamekuwa ndio wanaotuwezesha kutekeleza majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea kuwa salama.